Kumbe tulipewa fake news. Hii ni update ya ule mama wa Meru, ule Purity wa Meru kule Laare, place inaitwa Laare. Ile information tulipata ilikuwa fake information. Mama amekuja amefanya apology na ametuambia story yote kabisa from zero mpaka mwisho. Ametuambia what happened, nilifanya akafika place alifika. Na guys, by the way, this lady ame apologize. Nitawaambia kitu amesema, kitu ilimpush afanye hizo vitu alifanya na zilifika aje hadi zikaanza kutrend. So stay tuned. If you are new here, welcome, like, subscribe and share this video. To my returning subscribers, thank you so much for always coming to support me. Really, really appreciate you so, so much. Msikose kuturn on the notification bell so that any moment I get to upload any new video, YouTube will always notify you. Yes! Hivyo tu, road to 1K subscribers by the way, na wenye mmesubscribe, thank you so, so much. Thank you and be blessed. So guys, tuanze hivi. Vile hizi videos zilianza kutrend za Purity wa Meru, watu wengi walikuwa na okay, ile information tuli receive at first ilikuwa inasema that Purity mwenye alileak zile videos ni fundi wa simu, of which Purity ametuconfirmia and akatuambia that kitu ili happen. So that means hakuna fundi wa simu pale. So tuingie kwa the real nini story ama ile story ametupea ya kweli na nini ili happen. Stay tuned guys, don't forget to like. So this is what happened. Purity amesema that kitu ya kwanza, she's a mother, a grandmother, ni pia ni in-law wa mtu. Amesema kuna watoto wake watatu na ni watatu. Kama nimekosea mtaniambia, but ni mama wa watoto saba. Watatu wake na wanne wa sister yake. Au ni orphan, so ni yeye ana take care wale watoto. So that means kila kitu, yeye ni single mother, school fees, mavazi, chakula ni yeye ana cater for. Na ni yeye ni mama mboga. And first of all, kwa kukua mzazi mzuri, kuchukua watoto wa dada yako kuwalea si rahisi guys, si rahisi. Wengi wa abandon na wanawatupa. But for this mama aliamua kustick na wale watoto. Mungu aendelee kumbariki, Mungu amuondolee hizi aibu aibu. And tunajua siku moja ile smile yake, furaha yake itarudi. So mama amesema that alipatana na mrembo. Ukiona huyu mama ni mama mwenye like amefikisha 60. Amefikisha 60 na kama hajafikisha ako hapo karibu ananusia nusia 60. So akapatana naye au majenzi hawa. Au majenzi si wapoa. Akapatana na msichana akamwambia that you know mom, umesuffer for long. Tufanye nini? Wacha nikulete kwa mneti nikuonyeshe vile pesa utafuta. So unataka do, utapata bwana na utapata pesa. So the lady akaonyeshwa, akapelekwa na mtaratara vizuri sana, akaingia box akaonyeshwa. So mtu mwenye alipatana na yeye akamwambia that wewe nifanye nini? Fanye hivi, nitumie hizo videos, nitakupea 20K. And true to his words, the guy ali fulfill the promise. Alitumia nini? Because first of all the mom was alikuwa kidogo anakataa cause you know hajazoea hizi vitu, ni mara ya kwanza, but the guy alikuwa like hapana, wacha uoga, fanya, pesa utapata. So the mama akasema ah, being that sina, mimi ni single mother, nauza mboga, niko na watoto wanataka kula, wanataka school fees, why not? Let me try. So si mama akaingia box. After kuingia box ameshatuma. So hivi ndo kuli happen. Iligeuka tena ikakuwa blackmail. So the guy si already akona zile videos, cause imagine first of all vile this guy, nimesahau kuambia hapo, vile this guy aliona the mama na ni kama ako hesitant, ni kaa hii maneno hapana. The guy alitangulia kumtumia zile videos. Na imagine all this, sijui alizivuta ama alifanya nini, hajamu expose, but the guy amego ahead akamu expose. Yes, so okay, the guy already sasa sahi ako na video ameshatumiwa za kutosha. Si already ashatumia mama the 20K. This is what now happens baadaye. The guy kila siku akaanza kushinda ikitisha mama 2K, nitumie 2K, nitumie 2K. Ukosa kutuma nitatuma hizi videos. Ukikosa kutuma, na imagine sasa hiyo kumuitisha itisha the 20K ilikuja ikaisha. Si ile pesa akamuitisha hivyo hivyo ikaisha.
Kwani kila siku 20K na already najua alikuwa ameshatumia hata kama ni thao moja, sisi zitaisha. Ile kazi yako nayo hapa haiwezi keta ati kila siku 2K 2K, na uko na watoto wanataka kukula, uko na watoto wanataka kusoma nini nini. Si pesa ikaisha. So that's when the guy, vile mama alikosa kutuma, akamu expose. Mmesikia? So hata nyinyi mmejua sasa ile story tulipewa huko haikuwa ina make sense. So hivyo ndo kuli happen, but finally we thank God because this is good news by the way. Kuna this lady anajiita Wamboi ndio alirescue the mama, because the mama alisema that kuna watu walikuja kwake after hizo video zimeanza kutrend, watu wameziona, walikuja kwake kwa nyumba anataka kuweka moto achomekee huko ndani na wachome kibanda yake washaharibu. But this lady alimrescue, akamchukua akakuja naye Nairobi, and that's where Wamboi alishoot ile video aki apologize na akasema yeye ame apologize, yeye atarudia, alitumika. By the way, guys, we can say that this lady, she was just naive. Mtu tu alitumia tu ile Ushaiona juhudi kitu mtu anatake advantage yako, anakutekea advantage. That is what happened to our mama. And by the way, ame apologize, amenyenyekea. Jamani, tafadhali kama uko na hizo videos, just delete them. Delete hizo videos. Ni nani anaweza taka kuona tuseme tu mtoto wake akifanyiwa kitu kama ile, ama video za mtoto wako zikitrend? Hakuna. Jiweke kwa kiatu yule mama, anafeel aje? Hata that's why watu wengi walikuwa wanamtetea, watu wengi walikuwa wanasema hapana, huyu madhe mwenye amedress hivi vizuri, ako decent, nguo anavaa, hiyo kitu alifanya hazimatch. Kumbe ni kweli the lady ni mwanamke wa mienendo zake si mbaya, ni vile tu mtu alimtumia. Mtu tu alimtumia. 'Cause huyu madhe si madhe mwenye anajuana na mitandao, 'cause of course angekuwa anajuana na mitandao, vitu zingine kama hizi hazinge happen. Angekuwa anajua kuna consequences za kutuma vitu kama hizi. Mtu anaweza anza kuni blackmail nazo, mtu anaweza kuni threaten akiniambia nikosa kumtumia do atani expose. So angejaribu. 'Cause pia mimi hata mtu aniambia hata nimtumie, hata wacha huku, hata huku tu, Siwezi. 'Cause najua vile watu wako, binadamu wako. Hiyo ndo atatumia tena kukupora nayo. But by the way, Wambui tumemshukuru sana. Hiyo story yote imefikia Mosiria. Mosiria ndo amepost hiyo video and akasema that Mathe anataka asaidiwe. By the way, hata kitu kubwa huyu Mathe anapaswa apewe ni therapy. Anahitaji therapy because it's a lot. Imagine uko na wajukuu, uko na watoto wako, alafu wanaona vitu kama hizi. It's a lot. Yeah, so hivyo ndo kuko finally. Kumbe hii kitu by the way ilikuwanga kitu serious bana. Kama watu walikuwa wameamua wamchomee kwa nyumba. Yo, watu walikuwa washaanza kumtafuta wanakijiji, na hata kwanza wenye walijaribu kumtetea hiyo time waligongwa vibaya sana, alichapwa vibaya sana. Ni the same na kutetea mwizi. Ukitetea mwizi pia wewe unasemekana ulikuwa na yeye, wanakumada. So that is what happened to wale watu walikuwa wanatetea huyu mama. But ile msamaha ameomba tu, mmeona hata nyinyi. Please, if uko na ile video, hata usifikirie mara mbili. Just go ahead, delete that video completely. Tafadhali. Na hata kama unajua mtu ako na video kama hiyo, mwambie tu adelete. Sasa haina haja. Mathe amesha realize mistakes zake na ame apologize. So hakuna haja tushinde tukimsulubisha, like ni kama sisi si watenda dhambi. Sisi wote ni watenda dhambi. Na niliwaambia tu muangalie ile story kwa Biblia yenye Mungu aliuliza, Yesu aliuliza wale watu pale, kama wewe, kuna huyu the lady alikuwa anafanya hizo vituko vituko, na akasema that kama wewe si mtenda dhambi, enda chukua mawe na wewe wa kwanza kumtupia yule mama. Na Yesu akaanza kuandika chini, akiinua uso wake hakuna mtu aliona. So that means kila mtu alikuwa mtenda dhambi. So pia sisi we are not like, you know, Sisi wote ni watenda dhambi, so tusamehe mama. And finally ame apologize, and it's good news that Wambui amemrescue, and we hope wenye wanaweza mpea therapy waende wampe. That is all what we pray for. So guys, let me know what you think down there in the comment section. Make sure subscribe, like, share and comment. Tupatane tena kwa the next video na ma new updates. Bye.